Huyu jamaa alikufanga tu kitambo, lakini tunaambiwangwa tu ako kwa kitanda, kwa sababu tunaambiwa hiyo kitanda yenye anaonekana ama hiyo kitanda inasemekana yenye analalanga kwake, hiyo kitanda inasemekana ni life supporting machine. Hiyo kitanda ukiwekwangwa una breathing kabisa, mtu akikuja pale anakuta una breathe kabisa, lakini ikichomolewa hivi hiyo kitu kwa machine unakuwa unazima, lakini ikirudishwa unarudi uhai na unaanza kupiga, roho inaanza kupiga. Ni inaitwa life supporting machine, unaona? Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to my YouTube. Oh my God, ni kubaya. Huyu dem amenichokoroga akili. Haya, sawa. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, this is Jackson 254 TV and welcome to our show. Karibu sana The Ivano, karibu.
Yes, guys, I'm the Ivano TV. Welcome to our show.
Alright, ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati leo nataka tuongelelee kuhusu hii kesi ya Mr. Wafula Chebukati wakiwa na huyu mwanamke mwenye na ambaye ameweza kumwandika kwa mtandao kwa jina Susan Nekesa. Susan Nekesa, ladies and gentlemen, amekuja kwa mitandao akapost picha yake, picha ya mtoto na birth certificate ya mtoto wake kwa jina Eugene Wanyonyi. Huyu mtoto inasemekana ya kwamba Wafula Chebukati alipachikanga huyu mwanamke Nekesa mimba na akawacha pia vilevile amemwambukiza ukimwi, na baada ya huyu mwanaume kumwambukiza ukimwi amekuwa akimtekea care hadi ile siku na ambayo huyu jamaa alidisappear kwa mitandao. Kumbuka sisi kama Wakenya tumekuwa tukisikia tetesi ya kwamba Wafula Chebukati ako katika matibabu huko ng'ambo na tujui kuliendaendanga aje. Juzi juzi tulisikia ati amekuwa akitibiwa Nairobi Hospital, lakini sasa ni kama hiyo ugonjwa yenye ako nayo ni mzito sana mpaka hata mitambo zenye ziko Nairobi Hospital haziwezi zikamtibu, na akapatiwa rifaa ama akapewa referral akapelekwa Aga Khan Hospital. Hapo ndio mahali na ambapo hako, na tujasikia hata serikali ama tujasikia mtu yoyote akisema anaugua ugonjwa gani. Ni hivi tu juzi tumesikia sasa mwanamke kwa jina Nekesa amekuja kwa mtandao akasema ya kwamba hiyo ugonjwa yenye mnaona Wafula Chebukati akiugua ni ukimwi, na hiyo ukimwi ni ukimwi na ambayo alimsambazia na pia vilevile akamsambazia na mtoto. Na tangu huyu jamaa agonjeke, huyu demu amekuwa akiteseka na bills na mtoto, akijaribu kupigia huyu jamaa simu apatikani, ashiki, kitu na ambacho kilifanya mwanamke akuje kwa mitandao ili aweze kuomba Wakenya na aweze kuomba serikali imsaidie ili aweze kupata justice, kwa sababu sasa hivi ni mgonjwa na ile ugonjwa anagonjeka pia hata yeye pia haisikii dawa, haisikii dawa. The same way unaona Chebukati ati anatumia mamilioni kutibiwa kwa hospitali kwa sababu hiyo ugonjwa ako nayo haisikii dawa. The same way pia ndio pia yule mwanamke pia ana go through. So you can imagine yeye ni mgonjwa na hana dawa ama hana pesa za kufanya aenjoy. So yeye hako hivyo, hana pesa, hiyo ugonjwa inamtafuna, na inasemekana hiyo ukimwi ni ile loaded, ni ile mzito. Unajua kuna aina nyingi ya ukimwi, Ivano. Sasa ya huyu mwanamke anasema ni ile noma, haisikii dawa. Unaona, haisikii dawa, ni kama 2 in 1, unaona. Ndio maana nimekuja hapa leo tuweze kuongea baada ya familia kuweza kusimamisha huyu mwanamke. Wameenda kotini na wamesema ya kwamba kuna mwanamke ambaye anaharibia mtu wao ama baba yao ama bwana yao jina, akisema ya kwamba ati oh, walizanga naye mtoto alimpeanga ukimwi. So familia imeenda kusimamisha kwa koti na ikasema ya kwamba huyo mwanamke wamrecognize na mahali popote atasikika, my friend, huyo mwanamke asichukuliwe serious, manake ni opportunist. Hakuna kitu kama hiyo. Na mzee wao ama Mr. Chebukati amekiri kwamba hajui mwanamke ni mtu tu ameamua kumtumia kumharibia jina. Ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kujadiliana. Ivano, hii story umeiona na umeisikia namna gani? Please, can you give us your view?
Well, sasa Jackson, mimi nimeona hiyo video ya koti, watu wao watoto wa Chebukati na watu wao wakicomplain about huyo mwanamke. Lakini swali langu Jackson, nikuulize tena, umesema huyu mwanamke ndio alisambazia huyu Chebukati hiyo ugonjwa ama?
Ni Chebukati alimsambazia hiyo ugonjwa. Juu msichana anasema yeye ni mali safi, ni slay queen, ni mwanamke ako na umbo nzuri, au wanawake wenye wanatafutanga wazee sababu ya pesa. Sasa alipatanga Chebukati kwa sababu ako na pesa na wamekuwa akilala na yeye, lakini alishtuka sana kukuta ako na ukimwi na hajawahi kuwa na ukimwi. So ni Chebukati alimwambukiza according to the lady.
So mi nakwambia actually wamekasirika. Nimeona hiyo video ya koti, wamekasirika kusema ukweli. Na pia nikaona tena kwa Twitter, watu Twitter wakisha moto Jackson wanasema mahali wameona Chebukati, sijui hiyo kitanda yenye amekalia. Sasa hii kitanda yenye mnaona hapa yenye amekalia, mtu akishalalia hiyo kitanda ama kuikalia, huyo anaendanga tu akiendanga. Yaani watu sijui kwa nini wanaongea vibaya, yet they are not God. Even the doctors, they have no power kuambia mtu ati hii ugonjwa haitawahi pona, because tunajua sisi wote Mungu ndio daktari wa madaktari wote. And again guys, ile kitu yenye nataka kuambia, if huyo dem, kwa sababu guys, mimi sioni vile dem mwenye huyo dem vile amekuja kwa social media na aka-address the nation na akaonyeshana details zake akisema ati huyu jamaa yeye ndio alimwambukiza hii ugonjwa. Guys, ile courage na confidence ilikuanga na huyo mwanamke guys. Something might be true, but for me it's like it's a 50-50 game. But mimi naona huyo demu adanganyi. Kwa sababu guys, Chebukati ni mtu mkubwa kwa serikali. Ni mtu mkubwa kwa serikali, which means huyu dem hata ako ready kufanyiwa hata kama ni ma DNA, hata kama ni manini, which means ako ready. Na ukiona akikuja kwa social media guys, inamaanisha he has been battling with that ugonjwa. Ametumia mapesa. Chebukati mwenyewe anaenda zile mahospitali mzito mzito. Na huyu dem maybe hata due to financial status maybe hata amefulizika yani, na unaona ako na mtoto. Na nyinyi wacheni niwaambie wasichana, ati mnajifanya hapa, oh, niko na sponsor, nakwambia mimi niko na sponye, ameninunulia Range Rover, ameninunulia Harrier, Lexus, CX. Wacheni niwaambie, hizi vitu zenye za bure mnaona mkikimbililia, munaenda ndio mnachukuana na masponsa wanawakalisha maisha ya kifahari, lakini huyu sponsor anasahau na familia yake, ama maybe anakosa kucater for everything just because of you side chick. Watoto wa mtu wanalia hivi just because kuna ka side chick mahali kanakula pesa za masponye. Mujitume kama Team Strong nyinyi, mujitume, muachane na vitu za bure. Sasa uniambie huyu mwanamke wamekuwa wakikulana, wamekulana, amesikia utamu yote, hata maybe huyu mwanamke ameambukiza pia mtu mwingine. Juu I'm very sure huyu mwanamke ako na bwanake pia. Na hata maybe bwanake amemruka. Ndio sasa akaona waacha akuje hapa. Hiyo ni tabia mbaya. Na wenye mnaambia ati wenye wanatusi Wafula wakimwambia ati huyu hatapona, sasa hii ndio mwisho wake. You are not God. Wacheni tu tuangalie, tutume macho. Alafu sijui kwa nini ati watu wa media hawataki kuonyeshana, kuambiana ukweli, waambiane kama ni waite kijiko, kama kijiko ni kijiko, waite kijiko. Waache kushinda wakipiga zigzag hivyo. Juu wakikufa mtaona tu alikuwa ati na short illness. Kwani kutangaza alikuwa HIV AIDS, na hiyo ni ugonjwa inaponanga. Actually hata afadhali ukimwi kuliko kansa. Kansa ndio dangerous saa hii. Ukimwi iko afadhali, ukimwi inapona, unaweza tumia herbs, unaweza tumia madawa, lakini kama ni kansa ikikushika my friend, ifike stage 4, zingine hata haziponi. There are some dangerous cancers. Tukianza na leukemia, leukemia ni blood cancer. Hiyo ikikushika my friend na ukose kuishughulikia mapema, unaenda ukiendanga. Kuna ingine inaitwa cervical cancer. Hiyo pia ni mbaya sana. Hata afadhali, hata hakuna kansa mzuri. Juu hata hii throat cancer ukikosa kuishughulikia haraka, wewe unaenda tu ukiendanga.
So manzi, acheni tu guys, tumuombee hata kama alikuwa mubaya, hata kama ashaifanya makosa, tumuombee tu apone. Yeah.
Yeah, thank you so much, Ivano. Na mimi kama vile ambavyo niko hapa guys, huenda ikawa labda hata huyu Wafula Chebukati sio ukimwi inamkula, unaona, huenda ikawa anaugua tu ugonjwa na ambayo hata ugonjwa yenye imetoka mbinguni. Kwa sababu ya nini guys? Unajua wanasemanga my friend, kilio cha Wakenya saa zingine pia uwanga kinachangia, kwa sababu sasa hivi guys, mkiangalia ugonjwa yenye sasa hivi inasumbua huyu Chebukati ninaifananisha na ile ugonjwa yenye Kivuitu aligonjekanga baada ya kuchezea Kibaki karata mzuri. Na pia vile vile inasemekana ya kwamba pia huyu Chebukati pia alichezeanga President Ruto karata vizuri. Na Raila, ukiona Raila analia machozi na watu wa Azimio, machozi ya Raila my friend, ukiona tu Raila ametoa tu ile kitambaa kwa mfuko na alie hivi, machozi ya Raila hajaienda bure, hajaienda bure. Huyu mtu sijaijua kama anapendangwa na Mungu ama sijaielewa. Juu huyu mwanaume ndio mtu mwanaume mbaya zaidi, mwanaume mbaya zaidi mwenye anachukiwa sana Kenya. Lakini ukiangalia huyo jamaa machozi yake ni kama inapleasingi Mungu. Unaona, inapleasingi Mungu. Ndio maana unaona tangu huyo jamaa alipwe zile pesa alilipwa according to watu wa Azimio, huyu jamaa bibi ya Chebukati inasemekana alipewa position kubwa sana kwa serikali, ikiwa kama ni kurudisha mkono. Unaona, serikali irudisha mkono kwa kazi nzuri yenye Chebukati alifanya. Saa hii Chebukati, saa hii tangu wakati huo Chebukati hajaikuwa na amani, ameishi kwa hospitali, na kama kuna pesa alilipwa, huyu jamaa hajai enjoy hizo pesa. Ameishi tu kwa hospitali after hospitali, hospitali after hospitali, na serikali inachoka. Nairobi Hospital my friend, wacha nikwambie, siku moja ni a lot of money. Ng'ambo mahali alipelekwa ni pesa, na saa hii Aga Khan mahali amepelekwa sasa, huenda ikawa huyu jamaa hawezi survive, ama inaweza kuwa hata huyu jamaa hata alikufanga tu kitambo, lakini tunaambiwangwa tu ako kwa kitanda, kwa sababu tunaambiwa hiyo kitanda yenye anaonekana ama hiyo kitanda inasemekana yenye analalanga kwake, hiyo kitanda inasemekana ni life supporting machine. Hiyo kitanda ukiwekwangwa una breathing kabisa, mtu akikuja pale anakuta una breathe kabisa, lakini ikichomolewa hivi hiyo kitu kwa machine unakuwa unazima, lakini ikirudishwa unarudi uhai na unaanza kupiga, roho inaanza kupiga. Ni inaitwa life supporting machine, unaona. So mimi kwangu mi naona ni kama huenda ikawa labda anagonjeka ugonjwa wa laana, anagonjeka ugonjwa ambayo haina nini, haina dawa, na pia vile vile ugonjwa haijulikani. Venye tu Kivuitu alisemanga na alikujanga akaconfess na baadaye akakufa. So kuna possibility pia vile vile Chebukati akuwe na go through that, unaona. Lakini kwa sababu mpango wake wa kando amejiokotesha ukimwi huko na walikuanga na yeye na kuna mtoto na yeye, anaweza amua hata kutumia hiyo ukimwi kukuja, na unaweza kuta hata labda hata Chebukati akipimwa labda hata hana ukimwi, labda hata hana ukimwi, unaona. Ndio hao wanawake wenye uwanga wana date waheshimiwa, most of them they do it because of money, na wakati wana date hao watu wanakuanga pia na mipango za kando ambao ni vijana ambao wanajua kuwasumbua vizuri, unaona. Sasa hao vijana kule wanalala na kule wanaenda hauwezi jua, na wakati wanakuja kulala nao wasichana wanalalanga nao bila protection. So hata kuna possibility hata labda huyu mwanamke alijiokotesha ugonjwa kwa mtu mwingine na anadanganyia Chebukati. Huenda ikawa huyu mwanaume hata baada ya kupatanga hiyo ukimwi ama baada ya kuambukizanga huyu mwanamke ukimwi, huyu alikujanga mwanamke akagundua kuna ukimwi, akaenda kwa boyfriend, boyfriend akamwambia hapana, mimi sikuanga na ukimwi, akamgeuzia akasema na kwamba ni yeye amemwambukiza. Naye huyu mwanamke akaanza ku claim ya kwamba ni Chebukati amemwambukiza, na hata labda Chebukati labda hata labda wakati huyu mwanamke aliambukiza ukimwi, labda hata Chebukati hajai lala na huyu mwanamke, lakini sasa kwa sababu huyu jamaa amemdanganyilia ya kwamba ni yeye amemwambukiza, sasa yeye anaanza tu kuweka ya kwamba ni Chebukati amemwambukiza, labda hata si ukimwi inasumbua hata Chebukati. So wanawake ambao mna date wanaume, mna zetu wazee, mna date watu na ambao pia hata ni wa kiajabu ajabu, mnapoenda huko, mnapojiokotesha ugonjwa, please kufa polepole. Hii mambo ya kukujanga hapa hivi my friend, kuja kutuambia ati ya kwamba ati uko na ukimwi unataka justice. Sisi hatukukutuma uende kuokota ukimwi. Unaona, hatukukutuma uende kuokota ukimwi. Wakati ulikuwa unajiokotesha ukimwi huko, mlikuwa tu nyinyi wawili. No matter how beautiful you are, No matter how beautiful you are, hakuna vile na ambavyo unaweza ukafanya. Ni utumie madawa vizuri, tumia tembe na utaishi. Na kama wewe pia ulipewangwa ukimwi yenye na ambayo ni grade 1, ukaenda pia ukalala na mwanaume mwingine mwenye ako na ukimwi grade tofauti na ile grade yenye ulipewa, alafu zikaenda zikafika kwa mwili zikaanza kupigana, tafadhali mkange mkijua kuna ukimwi type nyingi. Ndio maana mnaambiwangu wakati uko na ukimwi, partner wako hafai kulala na wanawake wengine, na wewe pia hufai kulala na wanawake wengine. Wewe meza dawa, mkae pamoja, mmeze dawa, na kuna siku itafika hiyo ukimwi yenu itarudi to zero, hata huwezi ambukiza mtu, unaona. Lakini sasa unapoendelea kulala na watu wengine huko nje bila protection, what if huyo mtu ako na ukimwi yenye haifanani na yako akuambukize? Imagine umeambukizwa ukimwi type 2, zinapofika kwa mwili haziwezi sikizana, hata utumie dawa zinakaaje. Na ndio kwa maana unaonanga watu wengine wanakufanga haraka kwa sababu ya ukimwi, kwa sababu ukimwi yenye ako nayo ni type 2. Guys, are you getting my point? Are you getting my point? So that's why nakuelezea, mnaona hata kuna wanawake wengi wako kwa mtandao. Ukienda Instagram saa hii, ukiingia tu Instagram hivi uanze tu kuscroll namna hii, wanawake ni warembo, wanawake wanakaa ni kama ni michongo. Unashangaa wanawake walitoka wapi? Wengi wao pale wako na ukimwi, lakini huwezi jua wanatumia madawa. Wanaume pia vile vile kwa mtandao pia ni wa handsome, ni wa poa, lakini huwezi jua wako na ukimwi, wanatumia madawa. Na mtu anapotumia madawa zake vizuri, my friend, ukimwi inarudingi zero, hawezi ambukizana. So mimi kama Jackson, mimi kama team Umbea, niko hapa leo kuweza kujibu mwanamke na kumwambia tafadhali, please, wanawake wenye mnanisikiliza, tafadhali refrain yourself from hizi ngono za wazee wazee. Mkilala na wababa, my friend, alafu muende mpate shida huko, tafadhali tafuta mahali kona ulilie huko polepole. Hii mambo ya kuja kutuambia unatuambia ndio tufanye nini? Sisi sasa hivi bado tuko na garage. Mwanamke mrembo kama wewe, ungekuwa labda bibi yangu, ungekuwa labda bibi ya ndugu yangu, ungekuwa bibi labda wa rafiki yangu, lakini ulimdharau kwa sababu hana pesa, ukaendea wanaume wenye wako na pesa. Ukiona vyaelea jua vimeundwa, na sio kila kitu chenye kina glitter huku nje ni dhahabu. Unaona? Kwa hivyo hizo ni consequences zenye uliweza kupata kwa sababu wanasemanga sijui what has consequences. Hiyo kizungu ni ngumu guys, tumezoea tu Kiswahili. Choices have consequences. Unaona, if I'm not wrong. So please, hizo ndio consequences ambazo ulipata wakati ulilala na wazee. So mimi sina maneno mengi, mimi chenye nitaambia tu watu ni kwamba please msitusumbue, sisi tumechoka, tumechoka. Wewe gonjeka polepole kama unaona kuna ugonjwa, na kama ni sudo pia vile vile mmetukosea sana sisi wambea, despite sisi kuchambua umbea na kuletea Wakenya. Ni vibaya sana sisi tukiwa tunaongelelea umbea yenye tunadanganywa, tunalazimishwa kuongelelea kitu yenye hakuna. It is very wrong. Mnatufanyisha sisi wambea kazi mingi sana. Yes.
Okay, so guys, mimi nataka kuambia hivi, wale wenye wako na wababas, musome kutoka kwa Manzi wa Kibera. Mumeona vile Manzi wa Kibera amefanyiwa after kutembeza mubaba wa wenyewe huku kwa TikTok, after wamekula raha, eh? Siku ya mazishi ya nani ya huyo mzae hakuambiwa, na hata walienda kumuzika Lang'ata. Na ujua huyo mwanaume huyo babu alikuwa ameuza shamba half a million. My friend, wakakula zote akiwa na Manzi wa Kibera. Ask me today, huyo babu amezikwa Lang'ata na alikuwa na shamba. Manzi wa Kibera akamdanganya, wakakula pesa, na hivyo ndio walienda kuchukua mwili kama ajui pale kwa mochari, na munaona tu vile alikufa vibaya, yaani anakufia kwa nyumba ka nyumba kama mabati. Manzi wa Kibera yeye akiendelea na kukula savings zenye amekuwa akimdanganya. Hiyo ni laana. Mumeona vile msichana wake amelia. Msichana anakaa tu guka, ni kama guka, amelia akalia, na hivyo ndio wamekasirika, wakaenda wakachukua mwili mochari, wakapeleka moja kwa moja, wakamzika kama huko pale Lang'ata. Na ni babu mwenye ako na watoto my friend, hata kama hamuna mashamba my friend. Na vile wametesa TikTok, Manzi wa Kibera, munaona vile, endeni tu kwa TikTok yake mtajionea mambo, mpaka yeye mwenyewe amejipeleka.
Huko Lang'ata akaenda kutafuta kaburi ya huyo mzee, hata hawangeicement wali, yani guys, ni kama sijui alikuwa nini, ni kama tu alikuwa amewachosha. Imagine babako ako ni mgonjwa, anakaa kwa nyumba ya mabati, huwezi enda kumwangalia. Manzi wa Kibera ye mwenyewe alienda kukaa Mwambasani, ameacha bwanake wapo, sijui alikuwa bwana ama alikuwa nani, amemwacha hapo, si ameuliwa tu na baridi. Ndio huyo amezikwa kama umbwa. Learn from some people, guys. Kimbieni saa hii kwa TikTok ya Manzi wa Kibera, muniambie, msiwatch hizi video zenye ameenda kuwatch nini zenye ameenda kunini kuona mwili pale Lang'ata vile amezikwa, na msiwatch hapa mahali anaelezea vile oh, watu wao vile hao watu wamemkataza. Endeni muwatch hizi video zingine zenye walikuwa wanakula machakula he, zile machakula mimi mwenyewe siwezi afford, wanalala zile vitanda, mimi hata sijui zilikuwa kwa hoteli, mimi hata nilikuwa nafikiria ni cha ukweli, lakini Manzi wa Kibera yeye ndio aliharibu, akikuja kusema ati ilikuwa content, na saa hizo ameshakula pesa ya mzae. After this learn.
So I hope umeweza kusikia guys, mambo imechemuka, lakini I hope you guys you are learning from this. Tafadhali refrain yourself from tembearing na wao wazee. Wazee watakuja kuletea shida na pia mtakuja kujiletea shida. Hizi ni laana mnajitafutia, kwa sababu hao wazee wenye mnatembea na wao wako na mafamilia na hao familia wanga pia wanawalia, unaona, wanawalia. So mahali ambapo kuna machozi hakuna kitu mzuri inatokeanga hapo. Hiyo tu ni laana mnatafuta, na I hope mmeweza kujua, mmeweza kulearn. So mimi sina mengi, ni hayo machache. For now, wacha tu tuachie hapo guys, until next time, don't forget to subscribe to the Ivano TV na pia vile vile Jackson 254 TV. Okay?